Wengine naongea Mpoki.
Ndugu yetu yule Mwakilembe, yule mzee wetu yule Prigozhin yule ni ndugu yetu, na usio kashangaa Mwakilembe, miaka michache baadaye huko Urusi huko ama maeneo tofauti tofauti wakawaita watoto wao Prigozhin kwa sababu ya ujasiri, kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya uzalendo.
Ah, ni Mpoki. Eh, eh. Mm. Okay. Mm.
Ni jina moja kubwa sana duniani. Kama unavyoona baadhi ya wazazi miaka ya 2003 na 4 na 5 mpaka 2012 wanawaita watoto wao majina kama Osama bin Laden.
Eh. Mm.
Kama unavyoona baadhi wengine watoto wanaita Pele. Kama unavyoona huko Brazili kuna wazazi wengi sana ambao watoto wao Neymar.
Eh.
Kama unavyoona wengine Benito.
Eh.
Kwa hiyo majina haya Mwakilembe, usishangae, ni kweli. Prigozhin ni mtu wa mfano sana, ni mtu wa mfano wa kuigwa kwa sababu yeye mwenyewe pia ameupiga mwingi sana.
Mhm.
Lakini kikubwa tunafahamu pia ni kwamba amemwaga damu ya watu wengi, lakini ni katika kupigania kile ambacho kilicho chake, kwa sababu kama Vladimir Putin asingevamia Ukraine, mpaka ni kwamba Ukraine angevamia Urusi.
Ah. Ah. Eh.
Yaani simple tu.
Ndio.
Yaani kama Urusi angesema bwana nimwache huyu kijana, huyu bwana mdogo aendelee kukua kwanza, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoko.
Eh. Mhm.
Mtoto wa nyoka Mwakilembe sio nyoka.
Mm. Eh. Eh.
Mtoto wa nyoka sio nyoka, mtoto wa nyoka ni nyoko.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu
Kwa sababu gani?
sasa kwani nyoko maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtoto umleavyo
Eh? Eh.
ndivyo akuavyo. Lakini pia vile vile mchelea mwana hulia yeye.
Eh. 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 Ndio.
Sio, umeelewa? Ndio mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mhm.
Yaani mimi nimesema mtoto wa nyoka ni nyoka kwa sababu ukiangalia kama Vladimir Putin angesema ngoja nimwache Zelensky, nimwache hivi hivi Zelensky, sawa?
Eh. Eh. Eh.
Mwisho wa siku ni kwamba Zelensky yeye ndo angekuja kuivamia Urusi.
Uh-huh. Okay.
Warusi ndio wale wangekuja kuteseka, sababu Zelensky alikuwa ashaanza, alikuwa tayari na maabara zaidi ya 200.
Mm. Mm.
Maabara za bio weapons, sawa?
Kweli. Eh.
Zaidi ya 200. Za nini maabara 200 Mwakilembe?
Eh. Eh.
Kwa ajili ya kutengenezea magonjwa.
Eh.
Tayari Zelensky alikuwa tayari ashaunda ana vinu vya nyuklia kikubwa cha Zaporizhzhia na vingine si viwili vya mkoa gani, si vinu vya nyuklia.
Mm. Mm. Mm.
Imagine nchi maskini kama ile ina vinu vya nyuklia, sawa?
Mm. Mm.
Nani ambaye alikuwa anafadhili mpango wa nyuklia nchini Ukraine?
Mm.
Sio kama sio Marekani. Kwa hiyo mchelea mwana hulia yeye.
Mm. Mm.
Mchelea mwana hulia yeye. Na tunasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Mm.
Ukimlea vibaya atakuwa hivyo hivyo vibaya.
Eh. Uh-huh.
Wasema mwana akililia wembe mpe, ili akijikata siku nyingine ataacha.
Ah.
Umeona?
Ah.
Kwa hiyo sasa Zelensky, Ukraine ile ina vinu vya nyuklia, maabara, kambi za kijeshi mpakani mwa Urusi. Hakivu kuna kambi za kijeshi, Bakhmut hapo kuna kambi za kijeshi. Sio, umeelewa?
Mhm.
Yaani kambi za kijeshi zimesogea sogea huku.
Mm.
Achana hayo, vibaraka, makampuni ya Urusi yalikuwa hatarini.
Mm.
Warusi wengi walikuwa hatarini. Lugha, utamaduni, usalama wa Urusi kwa hatarini.
Mhm.
Kwa hiyo ni kwamba Urusi asingevamia Ukraine.
Mhm.
Asingevamia Ukraine, Ukraine ingevamia Urusi siku za usoni. Kawaida sana.
Ndio.
Kawaida sana. Kwa hiyo Prigozhin ni kiongozi ambaye anafaa kupigiwa makofi. Anafaa kupigiwa makofi ila sio kuigwa.
Eh.
Kumwiga Prigozhin hafai kuigwa yule bwana.
Eh.
Ukimwiga yule bwana nakula kwako. Sasa kama kuna mtu anataka kumwiga awe kama Prigozhin, afanye hivyo, lakini akumbuke kwamba Prigozhin alikotoka, ametoka kwenye nchi ambayo ina uwezo mkubwa wa kijeshi.
Mhm. Eh. Mhm.
Ana support kubwa, ana support kubwa na Urusi.
Mm.
Ni jasusi ule wa KGB wa zamani pia vile vile. Umeona, alikuwa ni mpishi wa Vladimir Putin. Kwa ni mtu ambaye ana sifa nyingi kubwa. Kwa ni mtu wa kupigwa makofi, lakini sio mtu wa kuigwa. Iga ufe.
Mm.
Iga ufe. Kwa Mwakilembe bado mzee wetu anapambania kombe, bado mzee wetu yuko fronti, Hapoi wala haboi, hapoi wala haboi, ni wa moto vile vile, ni mpekeche mpekeche, anafundisha adabu, lakini japo bado kazi ni ngumu Mwakilembe.
Mhm.
Unajua kilomita 1 ndio zilibaki, lakini kilomita 1 hiyo, na niliwaambia watu kwamba mnasema haiwezekani, hiyo kilomita 1 itachukua muda, kilomita 1 ndio ilibaki, sio, umeelewa?
Eh. Eh.
Lakini bado ilikuwa ni shughuli, na Zelensky hataki kuiachia kilomita 1.
Ndio. Mhm.
Zelensky hataki kuiachia kilomita 1. So anaongeza vikosi, anaongeza vikosi, anaongeza vikosi, kwa hali inakuwa ngumu zaidi, tumeelewa?
Mm. Mhm.
Lakini tuombe Mungu na kwamba siku chache zijazo basi ukombozi uweze kupatikana.
Mhm.
Zaidi ya hapo iwe ni kazi kubwa tu ya kulinda hiyo Bakhmut, hiyo Bakhmut ndio vita vilipo.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, mengine ni hayo na taarifa zingine tumeona Marekani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hali sio nzuri sana huko nchini Ukraine.
Mm.
Kwa baada sasa tunajiuliza Mwakilembe, tunajiuliza kwamba anaenda kuonana na Papa, anaenda kuongea naye nini?
Mhm. Mm.
Anaenda kuonana na Papa, anaenda kuongea naye nini? Kwamba amsaidie, kwamba afanyeje? Mwakilembe, mimi nakuuliza wewe hapo sasa.
Ah, mimi sina ya kuongea. Eh.
Kuongea.
Ah, ah.
Sasa kama ameenda ametoka Italy pale na baadaye baada hapo anaenda nchini kuonana kwenda Vatican, sababu Italy ni Italy na Vatican ni Vatican.
Mm. Mhm.
Na Mwakilembe, itakumbukwa kwamba Papa mwanzoni kabisa alikuwa anaongea Urusi acha vita, acha vita, anaongea ongea, baadaye anasema Zelensky acha vita.
Mm.
Baadaye alikusikia kwamba ana mpango wa kuleta amani duniani.
Mhm. Mhm.
Utakumbuka Mwakilembe, mwanzoni kabisa Volodymyr, moja ya kanisa kubwa nchini Ukraine, moja ya kanisa kubwa nchini Ukraine sio Katoliki, sio Katoliki.
Mm. Mhm.
Moja ya kanisa kubwa nchini Ukraine Orthodox.
Mm. Mm.
Orthodox ndio dominant religion in Ukraine, ndio wengi mpaka Urusi ndio wengi, na Orthodox wana papa wao.
Mm. Ndio.
Yaani huyu papa unaomuona huyu Mwakilembe huyu wa Katoliki huyu, yaani kule Urusi wanamuona kama ni balozi wa nyumba kumi.
Mm.
Yaani kule Urusi huyu papa namaanisha kwamba hawamtambui.
Eh.
Yaani papa wa Katoliki kule Urusi hawamtambui.
Mhm.
Wanamchukulia kama ni chawa, kama ni Promax, kama ni balozi tu wa mtaa hapa na pale, hawamtambui hata kidogo na hawana uhusiano hata kidogo.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa kule, kwa sababu kule kwao wana papa wao.
Mhm.
Kwa Mwakilembe tunaweza na sisi tukawa na papa wetu.
Kabisa.
Tunaweza na sisi tukawa na papa wetu, si ndio?
Ndio tunaweza.
Sasa Mwakilembe utakumbuka mwanzoni kabisa kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10 mpaka 12 mnamo mwaka 2022 viliibuka vita vya kidini hapa katikati.
Mm. Mhm. Yeah.
Viliibuka vita vya kidini hapo hapo. Maana yake ni kwamba Zelensky akaanza kukamata viongozi wa kidini wa Orthodox, na pia Zelensky akaanza kuchoma makanisa ya Orthodox kwa kudai ya kwamba viongozi wa kidini wa Orthodox wanauhujumu Ukraine ama wanashiriki ama kushirikiana na Urusi kwa njia moja ama njia nyingine.
Eh.
Kwa hiyo akaanza kuwakamata na kuwaweka ndani na wengine kuuawa kabisa.
Mhm.
Sasa tukasema wazi kwamba sasa huyu jamaa ana akili?
Ndio. Eh.
Kwa sababu kama wewe kiongozi unawezaje kuanza kushambulia mifumo ya kiimani?
Mhm.
Tukasema huyu jamaa ana akili, yani anawezaje? Hao wanafikiria nini? Umeona?
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, baada ya hapo sasa tukaona ameendelea na tabia yake ya kufuta makanisa, na mpaka sasa hivi kanisa la Orthodox linafutwa nchini Ukraine, linafutwa kabisa. Labda kwenda kwake yeye kwenda kumwona Papa ni kwenda kumpa taarifa kwamba tayari kule tumeshafuta Orthodox, tumeshafuta kila kitu, kwa awe tayari kupeleka mapadri kule.
Mm. Eh. Ah.
Sasa unafikiri anaenda kufanya nini? Papa hana uwezo wa kumaliza vita.
Eh, eh.
Papa hana uwezo wa kumaliza vita vya Ukraine, hana uwezo kidogo, hawezi hata kidogo.
Kweli. Kweli.
Anayemsikiliza ni nani? Yaani Vladimir Putin kule kuna papa wao kule ambao wanamsikiliza, na papa wao alisema kwamba papa wa Urusi sasa, sawa, alisema kwamba hivi Kwa vyovyote vile, mtu yoyote anayekimbilia kuangamiza makanisa mwisho wake ni mbaya.
Mhm. Mhm. Eh.
Huyo ni papa wa nani? Ni papa wa kule Urusi kwao.
Orthodox. Eh.
Sasa kule hawamtambui papa wa huku.
Eh.
Kwa tunafahamu kwamba Mwakilembe, kuna siku tulikuwa tunajadili hapa, kama unakumbuka, tukasema ya kwamba hivi vita vina mambo mengi, kuna mpaka mambo ya kiimani yako kundani, mambo ya kisiasa yako, mambo ya kiimani yapo, utamaduni upo, ujasusi upo, cyber crimes upo, mambo ni mengi.
Ndio. Mhm. Eh.
Kwa hiyo unapoona Zelensky alianza kupambana, kwa tukafahamu kwamba kumbe pia katika moja ya ajenda ya Umoja wa Ulaya na Marekani kumsupport Zelensky ni pamoja na Zelensky anatumiwa kama njia ya kuua ama kusafisha ama kuangamiza kanisa la Orthodox nchini Ukraine.
Mm. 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 Ndio.
Kwa Mwakilembe, mimi naona naenda kule kumsalimia Papa, ndo ameamua Papa kuwa ndo kiongozi wake, kwa sababu hana kiongozi wa dini yoyote nchini Ukraine.
Mhm. Ni kweli. Eh.
Kiongozi wa dini ni kiongozi muhimu.
Eh.
Viongozi wa dini nchini Ukraine ameshakamata, ameshafunga, ameweka ndani, wengine amekimbia, choma makanisa. Sasa ameona labda aenda mtembelee huyu, labda huyu ndo kaamua kuwa kiongozi wake, labda kaenda kubatizwa Mwakilembe, kaenda labda kubatizwa,
Uh-huh. Eh.
ameona labda sasa sijui ni kubatizwa, labda ameenda kuwekewa mikono katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, uende ukashinde vita huko milele, amina.
Eh.
Sema amen.
Eh. Eh.
Nadhani kaenda kuombewa.
Ai.
Unajua Zelensky pale alipo amevurugwa, ameenda kuombewa, ameenda kutoa hamasa kwamba asiogope, apambane, lakini pia amalize.
Eh. Mhm.
Najua ataambiwa tu kwamba maliza vita.
Eh.
So Zelensky akiambia amalize vita na Papa, hawezi maliza vita.
Eh. Ndio.
Papa mwenyewe yani Papa mwenyewe ndo nisemeje, yani kuna lugha nataka nitumie hapa lakini itakuwa sio nzuri sana.
Eh. Mm.
Papa mwenyewe ni mtu wao.
Mhm. Eh.
Papa mwenyewe ni kama Zelensky tu. Papa mwenyewe anatumika na wao, yani yeye mwenyewe Papa anafadhiliwa na wao wa Marekani hao NATO, na yani Papa mwenyewe pale Ulaya ni mtu mdogo tu ambaye hana nguvu yoyote ile.
Aha. Eh. Na ninaweza nikakusapoti kwa hilo kwa sababu mwanzo mwaka mmoja kabla Putin hajavamia Ukraine alimfuata Papa na akamwambia, naomba uwaambie NATO sipendi ukorofi, kwa sababu naona wameanza kujisogeza sogeza huku mipakani, na ikishindikana mimi nitachukua hatua. Papa akanyamaza, akarudi Vatican akakaa kimya. Na baadaye vita sasa, huyu jamaa amekuja amevamia huyo huyo Papa tena, ambaye anamwambia Putin kuwa oh, acha vita na nini. Putin si alishamwambia nenda ukawaambia hawa jamaa sipendi ukorofi. Sasa
Kumbuka anasema ongea na ndugu zako.
ndio.
Yeye mwenyewe sasa hivi akaanza sasa. Mwakilembe, huenda Zelensky ameenda kuombewa, lakini kikubwa zaidi fahamu kwamba Zelensky na Papa wote hawa kwa pale walipo sasa hivi hawa tofauti, wote hawa wapo chini ya mfumo ambao uliopo, mfumo ambao umeweka Papa.
Eh, eh, mm,
Mfumo ni mfumo ambao unafadhiliwa na kundi moja linafahamika kama The Cabal.
mm,
The Cabal ndio wanaofadhili, na mfumo huo pia unafadhiliwa na kundi moja ambao linaongozwa na kina Frank da Finki.
mm,
Frank da Finki ndio wanaomiliki moja ya organization kubwa duniani ambayo inasimamia na inafadhili mifumo ya kibepari kama makanisa yote, makampuni yote, si nini, ni wakina Frank da Finki.
mm,
Huo mfumo unaitwa Black Rocks.
mm,
Kama kuna mtu ana wasiwasi aende akagoogle aandike The Black Rocks.
mm,
Black Rocks ni mfumo ambao ndo unaofadhili na hii mifumo Kilembe iko mingi, iko mingi.
mm, mm,
Kwa na mwaka jana kama sio mwaka huu mwanzoni, nadhani Zelensky aliingia mkataba na hao akina Da Vinci hiyo Black Rocks, akiomba wamsaidie kujenga ile nchi baada ya vita kuisha.
mm,
Aliomba wamsaidie kujenga ile nchi baada ya vita kuisha.
mm, eh,
Sio, umeelewa? Na ndo hao mara nyingi wanaitwa Freemason. Sasa mtu anaweza asinielewe, lakini naomba nisiende huko. Kwa hiyo Mwakilembe, hali sio nzuri sana.
eh,
Kwa hiyo ndugu yetu huyu nani Zelensky ameenda kumpigia magoti Papa, ameenda kuwekewa mikono ya kama mapepo ambayo yanamsumbua, mapepo ya vita ya muishe, ameenda kuombewa.
mhm, mm, eh, eh,
Lakini kifupi ni kwamba Tunafahamu Zelensky mwenyewe ni kibaraka nambari moja Ulaya ya mabepari, ambao ametumwa na yeye mwenyewe pia pasina kufikiria, akiamini ya kwamba anaweza akaja akamshinda Urusi vita, kitu ambacho yeye mwenyewe hajui kwamba hawezi. Hawezi, unaweza unamwezea wapi?
Haiwezekani.
Unamwezea wapi? Atapapalika, atapapalika, atapapalika kama kuku huku nakula, lakini bado Zelensky, bado Ukraine haina nguvu ya kuweza kumshinda Vladimir.